Yanga dhidi ya USM Alger, fainali ya kombe la shirikisho ni leo. Karibu tukuelekeze kikosi cha Yanga kinachotarajiwa kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya USM Alger, mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, fainali ya kwanza inayopigwa Dar es Salaam kwa Mkapa saa 10 kamili jioni. Na golini kama kawaida, kikosi cha Yanga kinatarajiwa kuanza na Djigui Diarra ambaye anatarajiwa kuanza katika eneo la golikipa, huku akirejea mara baada ya kukosekana katika mchezo uliopita dhidi ya Singida Big Stars kwa matatizo ya kifamilia. Djigui Diarra amefanya mazoezi na wenzake tayari kwa ajili ya mchezo wa leo wa fainali. Golikipa huyo kutoka Mali ana uzoefu mkubwa katika michuano hii, huku akicheza michezo yote kasoro mchezo mmoja tu dhidi ya TP Mazembe ambapo Aidaka Metacha Mnata. Kwa upande wa beki wa kulia, Juma Shabani Soja ya Bemba leo anatarajiwa kuanza kama beki wa kulia ili kuhakikisha kwamba Yanga inakuwa sawa katika kupandisha mashambulizi dhidi ya Waarabu, huku beki wa kushoto wakitarajiwa kuanza Joyce Lomalisa Mutambala. Waziri wa maji huyu Joyce Lomalisa Mutambala anatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Waarabu ili kuhakikisha kwamba Yanga inapata balance nzuri ya kushambulia, kwa kuwa kocha Nasri Nabi amekuwa akiwaanzisha Kibwana Shomari pamoja na Dickson Job kama mabeki wa pembeni kulingana na kwamba kuipa ulinzi timu ya Yanga, kwa kuwa Jobu pamoja na Kibwana Shomari wamekuwa hawapandi mara kwa mara, tofauti na Juma Shabani na Joyce Lomalisa Mutambala. Lakini mchezo wa leo Waarabu watakuja na mbinu ya kujilinda zaidi, kwa maana ya kukaa nyuma, hivyo inahitaji wachezaji ambao wana uwezo wa kushambulia, wa kupiga cross, wa kutengeneza nafasi za kufunga, ambapo Juma Shabani pamoja na Joyce Lomalisa Mutambala wana uwezo mkubwa kabisa wa kufanya hivyo, huku mabeki wakati kama kawaida Ibrahim Bacca pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto wanatarajiwa kuanza kama beki namba 4 na beki namba 5 wa kikosi cha Dar es Salaam Africans kwa upande wa mechi ya leo hiyo. Ni kulingana na uwezo mkubwa wa wachezaji hao kuruka mipira ile ya juu, kwa maana ya Bakari Nondo Mwamnyeto mipira ya juu amekuwa vizuri, lakini Ibrahim Bacca amekuwa ni bora kabisa katika mipira ya juu, hivyo wanaipa nafasi kubwa leo ya kuanza katika mchezo dhidi ya USM Alger, mchezo wa fainali. Kwa upande wa viungo wakati hapa tayari Khalid Aucho anakosekana katika mchezo wa leo, lakini tayari kocha Nasri Nabi ameweka wazi kwamba Yannick Bangala Litombo ana uzoefu mkubwa wa kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Alicheza mwaka 2018 akiwa na AS Vita ambapo waliweza kufungwa dhidi ya Raja Casablanca katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo Yannick Bangala anatarajiwa kuanza mbele akichukua nafasi ya Khalid Aucho leo hii, lakini pembeni ya Yannick Bangala anatarajiwa kucheza Mudathir Yahya. Mudathir Yahya atacheza sambamba pamoja na Yannick Bangala, hivyo namba 6 atacheza Bangala, namba 8 atacheza Mudathir Yahya basi ambaye tangu ametua ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Africans ameonyesha uwezo mkubwa, jambo ambalo linampa yeye nafasi ya kuanza katika mchezo huu wa leo na kufanya vyema. Mudathir Yahya anakumbukwa kwa mabao aliyoyafunga katika mchezo dhidi ya TP Mazembe, ambapo katika mchezo huo alichezeshwa namba 10 na alicheza vyema kweli kweli. Hivyo Mudathir Yahya pamoja na Yannick Bangala Litombo wanatarajiwa kuanza kama namba 6 na namba 8, huku mawinga wa kushoto na kulia kama kawaida leo hii tarajia kumuona Jesus Duka Pelimoloko katika mchezo wa leo kama winga wa kushoto, winga wa kulia, huku winga wa kushoto akitarajiwa kuanza Tuisila Kisinda. Lakini pia Yanga wanaingia katika mchezo huu wakiwa na faida ya kuwa na mawinga wengine ambao wanaweza kucheza wachezaji watatu. Mchezaji wa kwanza ni Kennedy Musonda ambaye huwa anaweza kucheza upande wa kushoto na upande wa kulia vile vile, kwa maana ya kama sio namba 10 basi kama sio namba 9 basi atacheza pembeni, kwa maana ya winga wa kulia ama winga wa kushoto. Lakini mchezaji mwingine ni pamoja na Faridi Musa ambaye yeye amekuwa akicheza beki wa kushoto, amekuwa anaweza kucheza kama namba 10, amekuwa akiweza kucheza pia kama namba 7, lakini pia namba 11. Hivyo anaweza kuwa na nafasi kubwa. Lakini mchezaji mwingine ni Bernard Morrison, winga mtukutu huyu Bernard Morrison, yeye pia ana uwezo wa kucheza kama namba 11 pamoja na namba 7 na namba 10, jambo ambalo pia Bernard Morrison katika michezo hii ya kimataifa ameonekana kufanya vyema na kuwapa uhai Yanga katika mchezo dhidi ya Marumo Gallants. Alionekana Bernard Morrison mara baada ya kuingia alipa ushindi Yanga wa bao la pili ambao liliipa nguvu Yanga kwenda kufanya vyema ugenini kule nchini Afrika Kusini dhidi ya Marumo Gallants, jambo ambalo ni faida kubwa. Kama kocha Nasreddine Nabi atamtumia Bernard Morrison katika mchezo huu wa leo, basi itakuwa ni faida kubwa kwa Yanga kwa kuwa Waarabu wamekuwa na mtindo wa kujilinda na kujiangusha angusha na kukaa nyuma, lakini Bernard Morrison ana uwezo mkubwa wa kuweza kuitingisha safu ya ulinzi ya timu ya USM Alger kwa kuwa na uwezo huo. Kwa upande wa namba 10 Stephane Aziz Ki kama kawaida anatarajiwa kuanza kama kiungo juu ya Mudathir Yahya pamoja na Yannick Bangala. Kwa hiyo viungo wa leo watatu wa Yanga, Yannick Bangala, Mudathir Yahya pamoja na Stephane Aziz Ki, huku mchezaji kama Salum Abubakar Shwaboi akitarajiwa kuanzia benchini kuja kuchukua nafasi ya mtu katika kipindi cha pili. Kwa upande wa namba 9 kama kawaida Fiston Kalala Mayele hana mpinzani, anatarajiwa kuanza kama namba 9. Fiston Kalala Mayele ndio top scorer wa michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika akiwa na mabao 6, assist 3, akiwa sambamba na Langa Panel Chivaviro wa Marumo Gallants ambaye ana mabao 6 lakini akiwa hana assist hata moja, jambo ambalo linampa wigo mkubwa Mayele kuwa mfungaji bora wa michuano hiyo. Lakini kama Mayele atafunga bao lolote leo hii, basi ataongeza idadi ya mabao na kufikia 7 ambayo hayawezi kufikiwa na mshambuliaji Chivaviro ambaye timu yake ya Marumo Gallants tayari imeshatolewa katika michuano. Hivyo Fiston Kalala Mayele ana room au ana chumba kubwa cha kuweza kuongeza idadi ya mabao kwa kuwa tayari wanaomkaribia wameshatoka. Mwingine alikuwa ni Poa kwa Rivers ambaye pia alikuwa amefunga mabao 4. Hivyo hicho ndio kikosi cha Dar es Salaam Afrika. Kwa upande wa wachezaji wa akiba, Clement Mzize anatarajiwa kuwepo, Faridi Musa, Dickson Ambundo, Dennis Nkane, Metacha Mnata, Kibwana Shomari pamoja na Dickson Job, bila kumsahau Kennedy Musonda pamoja na Clement Mzize. Nikutajie kikosi moja kwa moja. Golini Djigui Diarra 2, Juma Shabani 3, Joyce Lomalisa Mutambala 4, Ibrahim Bacca 5, Mwamnyeto 6, Yannick Bangala Litombo 7, Jisa Duka Pele Moroko 8, Mudathir Yahya 9, Fiston Kalala Mayele 10, Stephane Aziz Ki namba 11, Tuisila Loizen Kisinda. Kuelekea katika mchezo huo, kocha Nasri Nabi amesema kitu kimoja kwamba kuelekea katika mchezo wa leo hawatacheza mchezo tu wa kushambulia kama ambavyo walicheza dhidi ya Al Hilal, kwa maana kwamba wanawaza kushambulia tu na wanasahau kujilinda, kwa kuwa hiyo imekuwa ni riski kubwa katika mechi za kimataifa. Na amesema kuelekea katika mchezo wa leo watacheza kwa akili kubwa kuhakikisha kwamba wanaweza kupata matokeo, kwa kuwa ni mchezo wa fainali, sio mchezo wa kushambulia ovyo, kwa maana ya kwamba muda wote unaanza kwenda kushambulia, ukipata goli moja bado unazidi kushambulia tu ovyo bila kucheza kwa mipango, kwa kuwa hiyo inaweza kusababisha mgeni kuweza kupata matokeo. Anaweza kupata bao moja ambalo litaipa ugumu mchezo wa leo huu wa fainali. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo wa leo, kocha Nasri Nabi tayari ameshatoa tahadhari kwa wachezaji wake kucheza kwa umakini mkubwa zaidi na kujilinda bila kuweza kushambulia ovyo, kwa maana ya kwamba kucheza ovyo ovyo. Amesema kwamba mchezo wa leo sio wa kuwafurahisha mashabiki, kwa maana ya kwamba wacheze mpira wa kuvutia, bali wanatakiwa kucheza kwa umakini mkubwa na kwa tahadhari, sio wacheze ili kuwafurahisha mashabiki waweze kushangilia kwa vitu ambavyo vinafanyika ndani ya uwanja, hapana, bali ni mchezo wa mbinu zaidi kuhakikisha kwamba unamshinda mpinzani, kumfungua vizuri na kumfunga, kutumia nafasi za mabao ambazo zitapatikana, jambo ambalo litakuwa ni faida kwao kuelekea katika mchezo huo. Kila la heri wananchi katika mchezo wenu wa leo.